Dereva wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Lusajo Mwakiwelu anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kummwagia kemikali mtalaka wake Witness Nguvalwa mwenye umri wa miaka 31 na mtoto wake mwenye umri wa miezi 6. Tukio hilo limetokea Juni 27 wakati mwanamke huyo na mtoto wake wakiwa wanasubiri daladala eneo la Magorofani jijini Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martini Otieno amethibitisha kutokea kwa tukio hilo alipozungumza na Mwananchi juzi na kusema wanamshikilia dereva huyo kama mshukiwa baada ya mtu asiyejulikana kufanya tukio hilo. Akizungumza akiwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Witness ambaye ni afisa mtendaji wa kijiji cha Idedelomkazi wilayani Mufindi mkoa wa Iringa alisema mkasa huo ulimkuta aliposhuka kituo cha Magorofani akitokea Mafinga mkoani Iringa alipokuwa akisubiri usafiri wa kumpeleka atakapofika. Alisema alikuja Dodoma kuleta wito wa mahakama ya mwanzo Mafinga kwa aliyekuwa mumewe ambaye walitenganishwa na mahakama hiyo. Alisema akiwa katika kituo hicho alipita mwanaume ambaye hakumfahamu akiwa ameshika chupa mkononi kilichokuwa na kimiminika na badala ya kumsalimia alimwagia usoni. Alisema madereva wa bajaji na mabodaboda walimsaidia na kumfikisha kituo cha polisi, alipewa PF3 na kisha walimpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambako amelazwa. Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Baraka Mponda alisema walipokea mama huyo na mtoto wake wa miezi 6 juzi jioni wakiwa wamejeruhiwa usoni kwa kumwagiwa kemikali. Dr. Mponda alisema majeruhi hao walifika wakiwa kwenye maumivu makali, mama akiwa ameathirika maeneo ya usoni, shingoni na begani na usoni kwa upande wa mtoto. Alisema majeruhi hao wanaendelea kupatiwa matibabu zaidi katika hospitali hiyo.